Karibuni tena kwenye video wa mwendelezo wa jinsi ya kutumia mfumo wa madawa kutoka Fabonic, na leo tutajifunza jinsi ya kuadd watumiaji kwenye mfumo wetu. Tutachagua kitu kinaitwa masters, then tutaenda kwenye users ambapo utaonyesha users ambao wapo. Utabonyeza add users, then utaanza details. Hili ni jina la mtumiaji unataka kumweka, mimi nimeweka user. Then utataja full name yake kama utakuwa unataka. Mimi naandika user 1. Then utaweka mobile number kama unahitaji, kama sio, kama hitajiki sana unaweza ukaacha. Lakini naandika hii hapo 0742. Password hautatakiwa kuandika, utaiacha kama ilivyo. Utataja role ya user kama ni user kawaida au ni admin au nani. Location utajaza location iliyopo. Then utabaki automatically itakuwa saved. Tunaona hapa huyu ni admin huyu na huyu ni user ambaye tumemwandika sasa hivi user 1. Ukitaka kumprovidea vitu gani anatakiwa vione huyu user, utakuja hapa in dashboard, vitu gani avione. Utasema nataka aone kwenye masters, nataka aione masters, na vitu gani kwenye masters nataka aone locations, aone units, aone product, aone service, open balance, ROL na charges. Na kwenye accounts master nataka aone vyote, groups and ledger. Kwenye transaction naona nataka aone purchases, nataka aone tuseme vyote. Financial transaction pia nataka aone kote, na kwenye reports nataka aone reports zote. Utaklik ambapo unataka hicho kitu awe nacho. Kwenye locations specifically nataka awe na uwezo wa ku add location na kui edit. Kwenye part ya user nataka aweze ku stack, tuache tu kwenye unit nataka add edit. Kwenye product categories nataka aweze ku add, ku edit. Kwenye services na au products nataka aweze ku add, ku delete, ku edit na ku view. So nita click, nita checkbox. Nataka aone open balances au naweza kuona reordered level, charges aweze ku edit only na aweze ku edit tu. Kwenye groups nataka aone aweze kuwa na uwezo wa ku add, ku edit. Kwenye ledgers pia nataka awe na uwezo wa ku add, ku edit. Kwenye purchases yetu nataka awe na uwezo wa ku make, awe anaweza kufanya kila kitu kwenye purchases. Kwenye sales pia nataka awe anaweza kufanya kila kitu. Point of sales, kwenye point of sales pia nataka aone kila kitu. Kwenye transfer nataka edit, delete, print na view. Kwenye debit note nataka wanaweza kuona kila kitu. Adjustment nataka waweze kuona kila kitu. Kwenye credit note nataka aweze pia kuona kila kitu, nita click check all. Proformas pia nataka aweze kuona kila kitu. Kwenye receipt nataka aweze kuona kila kitu, check all. Kasoro date charges. Kwenye payments na click payments, then na check all to aone kila kitu. Journal nataka aone kila kitu. Discount report hivyo hivyo. Then kwenye day book, kwa nimeshamaliza na save, inakuwa ni saved. Kwa baada ya hapo user wetu atakuwa na uwezo kuona vitu ambavyo nime, let's say tunaingia kwa user ambao tumemwekea, tumemcreate sasa hivi, ambao ilikuwa ni user 1. Password kwa mara ya kwanza ni 123. Tukiingia kwa mara ya kwanza tambua badilishe password, ambao ataandika password mpya. So let me create new password.
Utaconfirm password yako ambayo umeiandika, alafu baada ya hapo utabonyeza reset button. Utaambiwa ingia kwenye kutumia password mpya ambayo umeweka, ambayo ni user1 na password niliyotumia, then nitaingia kwenye mfumo wangu. Umeona imekubali kuingia na ataona vitu ambavyo nilimruhusu tu kuona, ambavyo ndo hivi kwenye groups na hivyo kila kitu kama unavyoona. So utakavyomruhusu kuona na yeye ndivyo atavyoona. Asanteni na wakaribisha kwa video inayofuata.